Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Habari za saa hizi, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Wako kila siku niite Amida Kabange. Nikwambie tu tupo katika kile kipindi kipendacho, kipindi kiitwa Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mtazamaji ya kutaka kujua watu ambao wako nyuma yetu ni matatizo mangapi ambao wanapitia. Nikwambie mpenzi mtazamaji, niko Kasenga ngambo ya juu, ambapo nimekuja kwa sababu ya kuleta msaada kwa bibi ambaye kama ilivyokuwa mwanzo mliona interview zake ambayo tulifanya. Kidogo tu mtakutana na bibi, ila ndio tutawakumbusha story kidogo kwa gisi imeanza. Kwanza, msaada umetoka wapi? Umetoka Marekani, Texas, kwa mama ambaye anaitwa Pendeza Joa. Ndo amejitolea kwa kusema hatabaki na pesa zake mfukoni, ila atazitoa kwa huyu mwanamama ambaye ameachiwa watoto. Kile kitu ambacho tutakachokifanya mpenzi mtazamaji, nadhani baki kando ya TV yako, utakwenda kujua mengi. Pia ukitaka kutuma msaada wowote ambao utamfikia huyu mama, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini ya Kibenge TV, utakwenda kujua mengi. Karibu na endelee kunifuata. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona safari bado inaendelea. Anakuambia ni juu kabisa, juu ya mlima kabisa ndio ambapo bibi huyu ambaye tunaenda kumtazama anavyoishi. Pia ni kuonesha tu mpenzi mtazamaji mazingira ya nyumbani jinsi ambavyo inavyokuwaga. Kidogo unabahatika kuiona katika kipindi chetu Sauti ya Wanyonge. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, ni bibi ambaye tunakuja kumtazama ambaye ameachiwa watoto baada ya mkwe wake aidha mwalikazi wake kuwa amefariki. Yote ambavyo tutazungumza mpenzi mtazamaji, utakwenda kujua, maana huku ambapo tupo ndo ambapo tukio lote lipo na ndo kipindi chote ambacho kitaishia. Kama unavyoona mazingira yenyewe yanatisha da, I say. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, nikukumbushe tu kidogo katika kutembea, nikukumbushe kidogo historia ya bibi. Kwanza aliachiwa watoto wawili, huku mtoto wake wa kiume alikuwa ameoa mwanamke, akawa amezaa naye watoto wawili. Ikatokea siku akaenda katika kujifungua, alikuwa ni mjamzito, akaenda kwenye kujifungua, akawa amejifungua mtoto, alafu ghafla kabisa anafariki. Baada ya kufariki, familia ya kwa mwanamke Familia kwa mwanamke ikawa imeomba amuoe mwanamke kwa sababu mwanzo alikuwa hajafunga naye pingo za maisha. Ikatokea kijana alipoona pesa ambazo zinaombwa ni nyingi sana, isitoshe na pesa za hospitali bado ziko hapo hapo, akaamua kukimbia, akaacha mama yake na watoto wawili. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoonaga hiyo interview, hivyo ndivyo ilivyokuwaga. Moja kwa moja, kwa bahati nzuri amepata msaada kutoka kwa mama yetu anaitwa Pendeza Joa akiwa hapo Marekani. Ni mama wa watoto, mama ambaye anapenda watoto sana, ndo amejitolea kwa kusema kuwa anaweza kumsaidia bibi. Usishangae kuna pumzi nafunga sana, maana ni mlimani juu kabisa, hata kuvuta pumzi naweza kwenda nishinda kidogo. Asante, wewe njoo tu nami utakwenda kuenjoy, maana nipo mlimani pia na utaenjoy mlima kabisa, mazingira ya nyumbani. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, alhamdulillah, niseme namshukuru Mungu kuona nimemaliza hii mlima na nimefika sehemu husika ambapo nilikuwa ninakuja katika nyumba hili ambalo naloliona hapa, ndo nyumba ambalo tunakuja ndani ili kuzungumza na bibi mawili matatu kuhusiana na msaada ambaye umemtokea. Asante mpenzi mtazamaji, njoo nami moja kwa moja tunaingia mpaka ndani, utakwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kiko hapa. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, baada ya safari ndefu kidogo tumeshafika. Inasemekana kuwa fasi ambapo tulipo inaitwa Quartier Kakombe Avenue na Kaziba. Nikukumbushe tuko kwa ajili ya bibi ambaye anaitwa Cheusi kwa udhamini wa mama ambaye anaitwa kwa majina yafuatayo Pendeza Johari, anaishi Marekani. Na nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tukukumbushe tena kitu ambacho kimetufanya tuje hapa. Ni bibi ambaye ameachiwa watoto watatu baada ya mwalikazi wake kuwa amefariki na kijana wake kuwa ameenda kukimbia na kuacha watoto. Ilisemekana kuwa kwa sababu ya kukosewa pesa ya kumuoa mwanamke ambao wako kwao na mwanamke walitaka mwanamke wao wamtolee mahali kwa sababu alimesha fariki. Mwanzo walikuwa hawajafunga pingo za maisha. Baada ya kufariki, familia ikaomba inahitajika mwanamke yule aolewe sasa, yani aolewe mahari. Akawa amekosa pesa za kumuoa mwanamke na pesa za kulipa hospitali. Ilikuwa ni baada ya kujifungua mtoto wake ambaye ni mtoto wa tatu. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni historia fupi ambayo imefanya mimi kufika hadi hapa ambapo tulipo kwa sababu ya kuzungumza tena na bibi ambaye iko hapa. Nikukumbushe msaada ambao umekuja imetoka kwa mama Pendeza, anaitwa Johari hapo Marekani. Asante, moja kwa moja tuanze kuzungumza na bibi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Haujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Keusi.
Keusi, tuambie kwanza mazingira ya nyumbani na hali mnaendeleaje?
Hali naendelea bia kidogo.
Watoto?
Watoto omwe kidogo gisu liwaachaka ile wakati mnafika omwe hivi kidogo.
Tunavyoona kweli watoto wana afya nzuri sasa hivi kidogo wanaanza kukua.
Eh.
Tuambie unawaleaje sasa hapa?
Kuleaje? Kulea kwa mzee si ni hivyo hivyo na hivyo hivyo lenye nampa ni hivyo hivyo na ndogi sina walea.
Asante sana, tusikusumbue sana. Tumekuja hapa kwa sababu ya mtu ambaye amejitolea. Ni mama anaitwa Pendeza Johari, anaishi Marekani. Aliona kupitia matatizo ambayo uko nayo, naye akasema kidogo hawezi akaikaa kimya na riski ambayo iko nayo, akaamua kusema tukufikishie hayo hapa ili kusogeze siku mbili tatu. Ni nini hasa ambayo unaweza kumwambia mama huyu ambaye amejitolea kwa kusema anakupatia msaada kusogeza siku mbili tatu kwa sababu ya watoto? Nini hasa unaweza kumwambia?
Naweza mwambia shukurani ndio naweza mpa. Nashukuru sana kwa kusema amenijuia tena hali ya watoto.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikwambie tu tuko hapa kwa msaada wa mama yetu anaitwa Pendeza ndio.
Anaitwa Pendeza Johari, ndo ambaye amejitolea kwa kusema tufikishe msaada kwa bibi ambaye itamsogeza siku mbili tatu ili aendelee kuwa vizuri katika hali ya watoto. Hii hapa bahasha yako. Kuna kingine ambacho tutazungumza baada ya hicho?
Shukurani tu ndio yenye nashukuru kwa madada na
Anaitwa Pendeza.
Anaitwa Pendeza, na kushukuru sana. Mungu akubariki kwenye kumetoka hii bahasha parudie.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona kwanza ni mzee. Unajua mzee kujitetea sana inaweza ikawa ulimi ukawa ni mgumu, inaweza ikawa nguvu kwa sababu ameshazeeka, umri umeshaenda. Mpenzi mtazamaji, kuwa anasema anashukuru sana kwa msaada ambao umemtolea mama yetu, aiza dada yetu anaitwa Pendeza Johari Marekani. Bibi anashukuru kwa msaada ambao unampa na anasema Mungu akubariki na kuzidishie pale ambapo palitoka paje vingine. Na usiende, usichoke, endelea kumsaidia kila panapokucha na usiwe wewe mwenyewe. Kama kuna wengine ambao wanaweza wakajitolea kwa kuiga mfano wako wewe dada yetu, weza mama yetu Pendeza, wanaweza wakaiga kupitia wewe na wakaendelea kumsaidia. Kama unavyoona watoto hawa ambao wanamzunguka hapa bado wangana wanahitaji malezi mengi sana, na unavyoona ni mzee hajiwezi, hana lolote kama unavyoona mwenyewe jinsi halivyo. Mpenzi mtazamaji Kibenge TV, kiwa endapo unaweza ukapata hii interview na ukiwa na moyo wa huruma, moyo wa msaada, basi endelea kusaidia hii familia, kwa sababu unaposaidia watu ndipo Mungu anakuwa anakubariki. Asante, nikukumbushe ni Amida Kabange ambaye ulianza naye kipindi hichi na unamaliza na mimi. Nyuma kamera niko naye Juma Rajabu ambaye ndo amefanya tufike hadi hapa ambapo tulipo. Kidogo tu nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kipindi kingine kama na hiki utakuwa na vikuta vingi sana katika Kibenge TV. Piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, msaada wako utafika popote pale ambapo unapotaka. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Kwa mwanzo tulikutana na mpangaji ambaye alikuwa ndo niseme kama ndo msaada kwa huu bibi ambaye unamuona hapa, maana wanaangaliana tu milango nyumba. Kidogo anaweza kaa anajua storia nzuri ya bibi kuanzia hapo tulipotoka mpaka hapa ambapo tena tumefikia. Atakwenda kutuambia kuhusiana na bibi. Haujambo?
Si jambo.
Tuambie kwanza tena unaitwa nani? Tukumbushe.
Mimi naitwa Maria.
Maria, tuambie kuhusiana na bibi kuanzia hapo ambapo tuliwaacha mpaka hapa. Amefikia wapi?
Ewa, tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kabisa juu watoto washakuwa afadhali kidogo kwa tana gisi mliweza tuma zile kidogo. Washakuwa afadhali kabisa.
Na kitu ambacho tumetuma mwanzo, haiza kitu ambacho watu walituma mwanzo kwa sababu ya kumsaidia bibi. Ni nini hasa ambayo alifanya kwa hizo pesa ambazo zilimfikia mwanzo? Ni kitu gani ambacho alifanya ambacho kinaendeleza maisha ya watoto?
Alichuuza unga, achuuza unga na hiyo unga iko na chuuza na iko namsaidia watoto kidogo kidogo, anapata kidogo, anapata kiatakulisha watoto.
Na maendeleo ya hiyo unga ambayo amerangua akaanza kuchuuza mpaka sasa hivi, maendeleo yake kwaje? Bado anachuuza aidha ndo ameshaacha?
Anga anachuuza.
Wateja je?
Wateja wako wanakuja na wako namshuhuria kabisa.
Unaweza kutuambia kwa kifupi nini hasa ambacho na wewe unaweza kuambia watu ambao wanatutazama katika TV yetu Kibenge TV, ni nini hasa ambao unaweza kuambia kwa sababu ya bibi?
Naweza sema tunamshukuru, namshukuru Mungu kabisa ngisi anamkumbuka bibi na aendelee kumkumbuka. Aendelee kumkumbuka kabisa, maana kwenye alitoa hizi alimtumia, Mungu apazidishie.
Na kuhusu afya ya watoto?
Afya ya watoto washakuwa afadhali kidogo, washakuwa afadhali kidogo.
Na mpenzi mtazamaji, nikwambie tu ni mpangaji ambaye ndo anaishi na bibi hapa. Kama ulivyoona interview ya pili, tumeanza kwanza tukafanya interview tukaposti. Ikawa imetokea mtu ambaye ametoa msaada wake kwa sababu ya bibi, tukaja kwa sababu ya kumletea msaada. Lakini inasemekana kuwa hakuikula, aidha hakuitumia vibaya. Ameanza kurangua na kuanza kufanya biashara ndogo ndogo ambayo inambeba siku na watoto. Ni mchuruzi sasa hivi anauzisha unga wa Wa kusonga. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, hii ni yako Kibenge TV. Popote ambapo unataka Amida Kabange aende, nipo tayari kufika kwa sababu ya kukufikishia kile ambacho wewe unataka kujua na ambacho unataka kufahamu. Kipindi hiki siku ya leo tumeachana nacho. Kwa mwisho mwisho, unaweza kusema nini kwa watu?
Kwa mwisho ndawasema asante kabisa, asante, aendelee na kumkumbuka, aendelee na kumkumbuka kabisa.
Acha na mimi nikwambie asante, na wekae kando TV yako kwenda kujua vingine vipindi ambavyo vinaendelea kwa Kibenge TV. Asante pia, kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.